Watu wabaya wanataka kutugombanisha, eti oh, Kimwaga we mganga, oh, mimi sina uganga. Mimi mganga? Mimi? Awe. Mimi na uganga wapi na wapi bwana? Mama, fimbo hiyo eh? Sasa hiyo fimbo ya nini hiyo? Nimekuambia mama.
Nyamaza wewe!
We! Nimenyamaza.
Kwa nini unakuja kuharibu mambo yangu?
Mimi Kimwaga.
Wewe ndio unakuja kuniharibia kazi yangu eh?
Mimi na uganga wapi na wapi bwana? Mimi sio mganga, riziki tu hizi njaa. Wewe! Wewe! Aya! Mama! Aya! We! Yala! Yuko wapi? Nani wewe? Hivi watu, kuna watu wanapiga hivi eh? Huyu kanivunja mgongo huyu. Come on.
Dokta vipi?
We koma we. We shika adabu yako. We mi dokta. Wewe mimi nimekuja na sindano hapa au nimekuja na bandeji? Kuniua mtoto wa watu bure nini? Shida nini?
Sawa, witch doctor, witch doctor.
Hakuna witch doctor. We mimi uganga wapi na wapi? Eh? Mimi mkwea minazi tu. We usitaki usababishe mimi nife.
Basi mtaalamu.
Mimi sio mtaalamu bwana. Wewe unataka kuniua mimi mtoto wa watu. Shida nini?
Wewe.
Nipe. Mimi mganga.
Mganga.
Hebu nendeni huko.
Sasa unaenda wapi baba? Unaenda wapi baba?
Nani babako na mama yako?
Anaondoka.
Kwani wewe ni Kai?
Oya. Sasa kila kitu hapo.
Wewe taila nini?
Ah, kumbe unijue na kukwambia ngoja nikuoneshe. Utavua uvui.
Sami. Sami babangu.
Nani akusamee? Saula nguo hizo. Kumbe wewe unijue. Uulize Kegea nzima unajua Buzule bwana Buzule ni nani? Mimi ndo kubwa la maadui hapa kijijini. Na kupasua.
Buzule, shamaliza. Hey, leo tumeatimba.
Kwa hiyo nyie ndo mnataka kumbaka huyu binti.
Ah ah.
Manga ndo kanishawishi tuje kubaka. Mimi nikastaki.
Ala Buzule, sema ukweli atakupa adhabu huyo. Buzule, kwa hiyo kwenda kukuchukulia kondomu ndio nishirikishi katika tukio la ubakaji. Ah, Buzule, hebu kuwa serious kwenye mambo mengine bwana. Sema ukweli. Wa kwanza wewe.
Manga ananisingizia tu. Lakini yeye ndo kaniambia hivyo, afu hadi kaenda kumfuata dada hapa kwa kina Abi. Ile mesio afu kama kondomu yeye na bebe anazo. Manga pia kama kunaambia mimi kama kubaka kuna nikakataza mimi.
Kelele bwana. Nyie si mnataka kubaka? Huyu binti mnamuonea, nataka mnibake mimi.
Huyu ndo anataka kubaka.
Ala Buzule, anza.
Nimesema nyie si majemedali wa kubaka. Mima njoo hapa. Usiniogope. Mimi sina shida na mwanakijiji yeyote hapa. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu kama nyinyi. Chukua simu yako na uondoke.
Yaani unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea nashindwa hata kuelewa kabisa. Eh? Yaani unajua ninaona picha za kishirikina shirikina kabisa uwanjani kabisa bwana shemeji. Eh? Yaani sipati kuelewa kwa sababu live kabisa nasikia maneno yanaongeleka hapa. Eh? Mke wangu sijui amewekwa chini ya mwembe, sijui ndani ya mwembe. Nasikia kabisa. Na naona ushirikiano unaendelea, sio waganga waganga wanakuja hapa. Nini bwana shemeji? Kwa maana sasa unaita waganga kuniroga, eh? Labda unaniroga mimi nimsahau dada kabisa, si ndio? Sasa mganga kapata nini hapa kwako? Eh? Hivi sisi ni watu wazima, nini tunafichana nini bwana shemeji? Nini unanificha? Mimi mwasha kwa akili yangu kabisa. Nini unanificha wewe kwa mfano? Okay, sasa sawa. Hem, niambie sasa mke wangu mimi yuko wapi?
Shemeji, wacha leo nikwambie ukweli tu shemeji yangu. Unajua kweli Maasa alikuja hapa kijijini. Lakini kama unavyojua shemeji yako Kai, kuna mchumba amempata anataka kumuoa. Lakini yule mchumba sio binadamu wa kawaida. Yule mchumba ni jini.
We.
Kwa hiyo kama unavyomjua mke wako ni mtu wa maneno sana. Alipofika tu hapa akaanza kugombana na huyo wifi yake. Maneno wakataka kupigana, mimi ndo nimeamulizia. Mwisho wa siku alichokifanya yule jini, kafanya mambo ya ajabu sana shemeji yangu. Akabidi amtie mke wako katika ule mwembe uliona pale.
We.
Maasa yupo katika ule mwembe. Na cha kushangaza zaidi, kuna siku nilipita pale, haki ya Mungu vile shemeji yangu, Mayasa aliniita katika ule mwembe ule. Yaani ni mambo ya ajabu kabisa ni shemeji yangu. Kwa raba cha ukusii tu, maana nimemuita huyu mtaalamu, lakini namuona huyu mtaalamu hana lolote. Hana chochote. Kwa shemeji yangu, kama una mtaalamu yote ambao unamfahamu, uje naye tu tuweze kuliondoa hili tatizo. Naomba unielewe shemeji yangu.
Haya. Hivi bwana shemeji, unaona mimi sina akili eh? Yaani labda mimi sijielewi, labda mimi mtu mdogo eh? Hivi unaniambia vitu ambavyo havifikiriki kabisa yani. Yaani kama ningeweza talaka ya mke wangu ningekupa wewe. Nakwambia ni basi uwezi tu. Eh? Yaani wewe ninajua kabisa mke wangu yupo hapa hapa na hapo yupo kwa bwana zake huko. Eh?
Mmemweka ndani huko sijui mmemfungia sema. Na sasa nikwambie kitu kimoja. Mwambie mke wangu akija hapa. Akija hapa. Talaka yake ipo nyumbani mjini amsubiri. Na akija mjini kule talaka yake ipo tayari. Abaki huku huku kwa bwana zake ambao nyinyi mmemweka. Sio nielewa vizuri? Asimtaki, yaani mwambie Mwasha hamtaki.
Nisikilize Mwasha. Naomba unisikilize. Sasa ile habari za shemegi za umamu sasa unakufa. Nisikilize Mwasha, tusivunjiane heshima. Sawa? Kwa mimi naweza kumuuza mdogo wangu? Mimi Jafari nimuuze mdogo wangu? Mbona unanitoa akili? Ina maana mimi sina uchungu na Masa. Eh? Masa mimi ni mdogo wangu na lazima niwe na uchungu naye katika hili. Kama wewe uamini basi Mwasha, mimi sikulazimishi. Na hadi hapo ushanikosea sana heshima. Naomba uondoke. Ondoka Mwasha.
Mimi naondoka ndio.
Ondoka.
Nafikiri mimi na shida naishi kibangalo hichi hichi. Hichi ni kisehemu hapa. Mimi nimeoa kwenu basi tu. Sawa eh.
Sasa kilichokufanya utoke mjini uje huku? Mambo makali. Mdogo wangu amefunzwa, amepikwa. Umechanganyikiwa wewe. Mpuzi wewe. Ukome kuja hapa mbwa wewe.
Somoe. Usomoe. Somoe. Somoe. Sasa mwanamke ataka kwenda wapi huyu? Eh? Atakuwa amekwenda wapi? Mbona ananifanyia mambo ya kishenzi mimi? Yaani kwa hiyo mimi nilivyo kutoka hapa kufunga safari kwenda kwa dada, na yeye kwenda ndo nafasi ya kufunga safari yake kwenda huko alipokaenda yeye. Eh? Aha, nimeshagundua. Huyu kwa vyovyote itapokawa huyu Kai. Eh, ndiyo Kai. Kwa sababu gani hawezi mimi akanivizia mimi nilivyotoka hapa kwenda safari yangu na yeye huku nyuma huku anitoka. Kama siko ndo kwa Kai huyu. Na sasa hivi huyo atakaona ndalizi tu mke wangu. Hivyo hivyo ndivyo kawa atakuwa na ndalizi. Lakini mimi Kai nitafute kitu gani? Eh? Ananichukulia mimi ulofa sana, ananichukulia mimi mjinga, ananichukulia mimi boseka. Mimi ndio nataka nijue. Maana kila siku mimi ninapojaribu kumuelimisha mke wangu Somoe bwana, mimi bwana tulizane na mimi. Eh? Au utakuwa umefanywa madawa na Kai nipewa limbwata? Maana wewe ulikuja hapa mnagombana, mnaelewana, anarudia yale yale. Ah. Lakini hata hivyo na mimi nitakuwa mjinga. Jana ile yule jini alivyokuniambia bwana Tola uniwe mke wa pili. Ah, sasa si ningemuoa. Kwanza ningemshikisha adabu. Alafu sasa hivi tukio hivi kifanyika hivi, mimi ningemuita tu. We jini. Jini njoo ubuke hapa, kuna shida kidogo mmeone nini kipata? Yaani kuja. Ehe, shida gani? Oh, Somo nirudi hapa nyumbani sijimkuta, naje niaga. Kwa hiyo mimi hapa nataka uniyeyushe, nijue huko alipokaa alikuwepo wapi. Ndio nikutana dalizi sasa. Pale pale mimi na bakora yangu pale. Mikwaju, mikwaju, mikwaju. Lakini ningemwambia vile vile jini, ningempa masharti, nikamwambia bwana jini, habari za kuyeyuka, uniyeyuka mimi unaniacha, sitaki. Kama unaamua kuyeyuka tunakuwa tunayeyuka wote. Wewe unayeyuka na mimi nayeyuka. Maana kuna mazingira ya kunitafuta mtoto. Mnanitafuta mtoto na mnanitoa inayeyuka. Sasa sina kwa mambo ya hatari hayo. Ndio nikianza kukimbizana, Mungu we, Mungu we. Eh, ndio tunayeyuka yote. Lakini jambo la msingi mke wangu. Hapa jini nishankosa, nikose na mke wangu. Kwa hiyo Kai yeye ndio anajifanya yeye hodari, yani kunitembezea moto mke wangu. Sasa mimi huwa nijui. Maana nataka nirudi mambo yangu watu. Mpekenyela mambo nika nayafanya mimi mambo ya hatari. Wakamuulize msela wangu Manungu, wakamuulize msela wangu Chipelepete au msela wangu Libau. Ndio utajua kama mimi nambadala mtoto nambadala nilikuwa mtu aina gani kijijini kule. Kwa mimi nilivyofika hapa mimi nilivyokujifanya mimi mstaarabu sana, mtu ambaye mimi mpole, unachukua fursa hiyo kunifanyia mimi matukio yani. Sasa mimi huyu leo mimi nitamuonyesha.
Mungu ni mtume yani. Nitachokimfanyia leo kijiji chote hiki ndio atajua kama mimi namba nitampadala tena mama yangu we. Lakini mimi leo nitamuonyesha. Mungu ni mtume. Mimi nilivumilia, lakini mwisho wa siku moyo unichoka. Unasema mimi mvumilivu kula mbivu, lakini mimi mvumilivu na kula machungu. Sasa kama ninipa mimi machungu, mimi acha nimuonyeshe show. Yesu kataka ubaya. Ni mtu yote nilivyo kataka ubaya, acha nimuuzie kwani shingapi? Nitamchana kama paka leo. Nitamchana kama paka. Alafu kijiji chote hichi ndio atajua kama mimi toa nga mtoto nze na badala njukua nze tingilitipu. Niliko mtu nena gani? Mimi nimeshindwa kwenda Afghanistan tu huko kupigana vita, lakini na roho moja ya ajabu sana. Ndivyo kasirika na sichelewi kubuka simba. Sasa huyo kalichokonola leo, kachokonola mtumbu wa vibwengo. Acha nimuonyeshe show, na nitamuonyesha tu ngoja. Wewe ngoja sasa. Yaani shenzi huyu mimi leo. Yaani nitancharanga kama bucha. Yaani simuonee huruma. Yesu katafuta ntiti. Ngoja, yaani nitamuonyesha kazi huyo. Haiwezekani kunifanya mimi mambo ya kijinga mimi kijijini hapa niko nikana roho tu.
Masozi,
Nani mwenzangu? Na umeniita kijina changu cha utoto. Na inavyoonekana unanijua fika.
ni kweli nakujua, ila wewe unifahamu. Mimi ni mpenzi wake Kai, na Kai alishawahi kunionyesha picha yako akanitajia na jina lako.
Eti wifi yako. Jamani. Wewe huyo wifi yangu mimi.
Ndiyo.
Mchumba wa Kai. Hivi mdogo wangu nikakosa mwanamke wa kuoa? Eh? Wewe unaweza kufanana na familia yetu wewe? Mwanamke huna heshima na nidhamu. Unavyoonekana tu unaonekana kwamba huyu mwanamke hafai kwenye familia ya mtu. Alafu unakuja unaniita mimi jina ambalo la utoto hata mdogo wangu hajawahi kuniita mimi hilo jina. Masozi. Hivi una akili timamu wewe? Umefundwa mtoto wewe? Eh? Wazazi wako wamekulea ukaleleka wewe? Na kuuliza swali, nijibu.
Samahani wifi, kwani mimi nimekukosea nini lakini?
Hakuna cha samahani. Eh? Wewe huna akili. Hivi unamwonaje mtu anatembea tu mtaani? Eh? Au njiani? Hata siku moja hajawahi kuona. Alafu unamuita jina ambalo hajawahi kuitwa hata na ndugu zake. Kwa nini? Nakuuliza. Sasa nikwambie, wewe hauwezi kuwa kwenye familia yetu. Umenisikia eh? Tena haufanani na familia yetu, hauolewi na mdogo wangu hata kuwa labda sio mimi Masozi. Umesikia eh? Labda mtu mwingine, lakini mimi kama niko hai sijafa, wewe hautoolewa kwenye familia yetu. Chukua hili.
Wifi, unatoka huko safarini unakutana na wifi yako, kweli unaanza kufoka, hujui nyumbani umeitiwa tatizo gani, hujaniuliza, unaanza tu kufoka. Kweli jamani, ndio tunavyoishi jamani na mawifi zetu.
Unataka kuyajua familia yetu eh? Wewe mwanga wewe au umetumwa kwenye familia yetu? Nakuuliza, wewe umetumwa? Unataka kuyajua yale ya ndani kabisa ya kwetu sisi. Sasa ngoja nikwambie, kama umetumwa kawaambie niliyemkuta huko ni kigongo kama sisi hatumwezi. Alipokuja tukajua kila kitu.
Wewe na huo uchawi. Maana nimesikia kijiji hichi watoto wadogo wadogo ni wachawi kama nyinyi mfano wake. Sasa nikwambie, sisi wote tumeolewa, tuna maifi zetu huko. Na wanatulilia wakituona sisi, wanatuona kama malaika. Sio wewe unashindwa kutushawishi sisi, unaniona tu mara ya kwanza unakuja na mabaya. Sasa hapa hakuna cha ndoa, Kai hawezi kuoa wewe.
Hivi wifi, kwa nini familia yenu ina matatizo sana eh? Yaani mnaongea ovyo, hamna hata breki kweli jamani. Lakini wifi, mi mbona niko tu vizuri, sina kiburi, sina jeuri, ni mnyenyekevu tu.
Kama nilivyosema.
Naomba
Wewe ishia hapo hapo. Kama ulikuwa na heshima na adabu, kipindi nautoa mzigo na weka chini, wewe ungenisaidia kunituma. Pumbavu mkubwa wewe. Shenzi.
tutakutana nyumbani wifi.
Wewe. Hebu subiri kwanza. Kwani wewe mgonjwa wa akili? Au ndo tuseme jini ni kukimbiza huko?
Haya. Hiya. Ala ndugu yangu kama ulikuwepo. Ala nilikuwa mimi na ndugu yangu Buzure tulikuwa tunataka tufanye tukio la kubaka. Bwana jini si likatokea mwanangu. Katika kikili kikili ndo mimi nikakimbia. Hatari. Na vipi? Mbona mshoka umepata kibarua au kuna jitu unaenda kuliwa?
Ehe. Yaani bwana Manga, mimi nikuagiza kuanzia hivi sasa. Cha kufanya wewe utivyotoka hapa, zunguka kijiji chote hiki. Sio tumeelewana? Nenda kwa enezi habari ya msiba.
Ala wanani tena?
Sikuhusu mke wangu mimi, maana nilivyokitoka mimi nyumbani na mke wangu naye katoka. Ndio nilivyokikaa nikasukuti nikaona hapa. Huyu Kai huyu. Kwa popote itapokaa Kai ndio mwenye mchezo wa kucheza na mke wangu. Kwa hiyo mimi nitoka hapa mimi nenda kwa Kai. Ndivyo mkuta mke wangu, Mungu nitume. Mimi nitoa ntulo.
Ala ndugu yangu Tola. Mbona unakuwa na wivu wa kijinga wewe? Mkeo nimemkuta kwenye fari super, wanahangaika kulitoa jini.
Jini?
Ndio.
Sasa huyu jini gani? Wewe ulivyokutoka huku nikimbia nikuuliza ukaniambia jini linikurupua. Haya na huyu jini alikaa kwa Jafari Super jini gani huyo?
Ala ndugu yangu ya Kaisari mwache Kaisari. Nakwambiaje? Jana mimi kwa macho yangu nimeona bwana Kimwaga anampelekea mzigo bwana Pweza, anamwambia kaufukie pale kwenye fari super kwenye mwembe, kesho tunakuja kuutoa. Kweli leo ameenda kufanya dili lao kulimalizia, wanatoa huo mzigo, wanaogopa kwamba ndo jini, mambo yao ya mchongo mchongo ya uongo.
Unasema Kimwaga?
Ndio.
Kimwaga huyu mchimba miogo huyu?
Ala ndio yeye kaacha kuchimba miogo, anaogopea watu.
Sasa yeye toka lini alikawa mganga?
Tujiulize mimi na wewe hapo.
Sasa nisikilize ndugu yangu. Kwanza naomba unifichie aibu. Ngoja nitue shoka hili. Mimi bwana nilikuwa na wivu. Ndio maana hata mke wangu alivyokuondoka nyumbani sikumkuta. Ndio nilivyokikaa kusukuti nikajua atakuwa kwa Kai. Kumbe nilikuwa namfikiri vibaya eh.
Usijali kuhusu hili.
Basi naomba unisitirie siri hii, sawa? Alafu sasa wewe kuhusu huyu mganga feki alikawa Kimwaga huyu. Wewe kunchana makavu Jafari Super wewe?
Haka. Hey. Ala sijamwambia lolote. Kwa sababu gani? Jafari Super mimi haniamini hata kidogo. Ningemwambia tu Jafari bwana huyo mganga wa uongo. Ningekula mikofi mie, ningekula mibao. Saizi na midonda mialama.
Wewe sikiliza vizuri bwana. Mimi nikwambie kitu. Mimi bwana Mungu alivyokiniumba, anisa kunipa kalomelo, si unaona? Si umeona?
Kweli. Unacho kidogo kidogo.
Mimi sina kabisa ninacho kidogodogo vipi wewe chilipo wala chali?
Kweli. Kweli.
Sasa nisikilize. Mimi nitakuondoka hapa. Sijui umeelewa? Mimi nitakwenda mpaka kwa Jafari Super. Kitendo cha kumkuta Kimwaga tu nifanya mambo yake kujifanya yeye mganga, mimi siulizi. Ndicho kifanya mimi kwanza nampa bunda. Ajikaa vizuri nampa tena bunda la pili. Alafu nimtolea shoka namba wewe. Tulie kama moja. Bila hivyo nitakutoa utumbo. Alafu ndo nachana Jafari Super sasa. Kumbe wewe uwe likawa si mganga huyu. Ili kwa bonye golesha hilo.
Basi sawa, nenda ndugu yangu. Na mimi wacha niendelee kukimbia. Atafua! Atafua!